Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu tena katika kipindi ukipendacho cha Street Da'wa. Leo tukiwa katika maeneo ya Masjid Konzi, tumekuja kufata Waislamu wa Masjid Konzi tuweze kuelimishana, kufaidishana katika siku ya leo kuhusiana na masala ya dini, kuweza kukumbushana. Basi katika siku ya leo kama tunavyojua, mpaka sasa hivi tuko katika ibada ya haji imekaribia, bado imekaribia, na tuko na maswali ambayo tungependa kuyauliza katika siku ya leo. Maswali ni matatu kama kawaida, na tungependa kufuata ndugu zetu Waislamu waweze kujibu maswali haya. Swali la kwanza likiwa, je, ni tukio gani ambalo lisababisha mpaka kukawa na Safa wal Marwa? Swali la pili likienda hivi, je, ni mahali gani ambapo vijiwe huweza kutupwa katika ibada ya haji? Na swali la mwisho, je, ni jambo gani ambalo usipolifanya katika ibada ya haji basi haji yako haiswihi? Kwa hivyo andamana nami uweze kupata kujua Waislamu wa Masjid Konzi leo wana nini ya kutujibu katika siku ya leo, na tuweze kuelimishana. Shukran. Habib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Neema Allah, nashukuru.
Mimi naitwa Saleh Said na toka Al Ihsaan TV, na leo tuko katika kipindi cha Street Da'wa, kipindi cha kukumbushana, kuelimishana, kufaidishana katika mambo ya dini ya Uislamu.
Naam, naam.
Labda ungenipatia ruhusa niweze kuuliza katika siku ya leo.
Sawa sawa.
Na kama tunavyojua kwa sasa hivi tumekaribia katika ibada ya haji, na maswali matatu ningependa kuuliza.
Naam. Sawa.
Swali la kwanza, je, ni tukio gani ambalo lilifanyika mpaka kukawa na Safa wal Marwa?
Tukio gani?
Naam.
Si la baina ya kuchinja.
Kuna tukio ambalo lilifanyika mpaka kukawa na Safa wal Marwa, inahusiana na Nabii Ibrahim.
Tukio nalojua mimi ni la kumchinja mtoto wake.
Naam, wakati hali hiyo hiyo, wakati mtoto wake Nabii Ismail alipokuwa na njaa na kiu, mke wake Hajar alikuwa akienda kutoka Jabal Safa akienda Marwa, akaweza kumtafutilia mwanawe chakula, akitafuta watu ili aweze kumsaidia aweze kupata riziki ili ampatie mtoto wake. Allah akaweza kutepuza maji na ndo akampatia mtoto wake.
Tolea maji.
Kwa hivyo ndo kukawa na ibada ya Safa wal Marwa mpaka sasa hivi. Swali la pili, je, ni mahali gani ambapo watu huweza kurusha vijiwe katika ile ibada ya haji?
Hebu niambie.
Hapo mahali panaitwa Jamarat.
Naam.
Panaitwa Jamarat, ndipo mahali ambapo watu huweza kumrushia Iblis laanatullahu alayhi. Na swali la mwisho katika siku ya leo, je, ni jambo gani ambalo usipolifanya katika ile ibada ya haji basi haji yako haiswihi?
Sina hakika.
Arafa, kisimamo cha Arafa, ni lazima uwe umesimama Arafa ndio jambo lile liswihi. Shukran jazila.
Naam.
Je, ni tukio gani ambalo lilifanyika mpaka kukawa na Safa wal Marwa?
Naam, katika Safa na Marwa kiufupi ni saira ya Nabiullahi Ibrahim pamoja na mke wake na mtoto wake Ismail.
Naam. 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 Naam.
Walipofika katika Hijaz kule katika kuguria, na Ibrahim akawa ni mwenye kuzunguka katika hali ya kutafuta
Naam. Naam.
yani vitu vya kumsaidia kumaliza masiku, masala ya riziki na mengineyo.
Naam. Naam.
Akamwata mke wake pamoja na kijana chake mdogo akiwa Ismail.
Naam. Naam.
Sasa katika hali ya kutafuta, ndio mke wake akawa ni mwenye kutembea baina ya Safa na Marwa kumchungulia Nabii Ibrahim amefikia wapi, atakuja kutoka njia gani, maanake ameachwa na mtoto mdogo akiwa na hali kama hiyo.
Naam. Naam. Naam.
So hiyo ndio kwa ufupi.
Naam. Naam, kweli kabisa.
Kadhalika Safa na Marwa
Naam. Na swali la pili, je, ni jambo gani ambalo usipolifanya katika ibada ya haji basi haji yako haiswihi?
haiswihi.
Naam. Ama haikubaliki.
Alilo kwa hadithi ya Mtume aliposema kwamba alhajju Arafa.
Naam.
Sasa kusimama Arafa ni katika nguzo ambayo kwamba mtu akiikosa basi hija yake huwa haikupita.
Naam. Naam. Naam, shukran. Na swali la mwisho, je, ni mahali gani ambapo watu huweza kurusha vijiwe katika ile ibada ya haji?
Katika jamarat, sehemu za kutupa vijiwe.
Naam. Naam.
Naam.
Shukran jazila, barakallahu fik. Je, ni tukio gani lilisababisha mpaka kukawa na Safa wal Marwa?
Patia mtihani mgumu ndugu yangu.
Na swali la pili, ni mahali gani ambapo watu huweza kurusha vijiwe katika ile ibada ya haji?
Alkaba.
Naam. Na swali la mwisho, je, ni jambo gani ambalo usipolifanya katika ibada ile ya haji basi haji yako haisihi, ile hija?
Ni kwenda kule kuhaji amba.
Naam. Sasa swali la kwanza labda nilokuuliza, kurekebishana tu na kukumbushana. Nilikuuliza ni jambo gani ambalo ama ni tukio gani lilofanya mpaka kukawa na Safa wal Marwa katika ibada ya haji. Ni wakati mke wa Nabii Ibrahim akiwa anamtafutilia mtoto wake Ismail chakula, akawa anaenda Jabal Safa, akienda Marwa, Safa, akienda Marwa, mpaka maji akaweza kutokezea katikati ya mahala Safa na Marwa, akaweza kumpatia mtoto wake maji, ndio maana pakaitwa Safa wal Marwa. Na ibada ile mpaka sasa inafanyika kwenda Safa na Marwa ili haji ikamilike. Na swali la pili nilokuuliza, mahali ambapo huweza kurusha vijiwe ni panaitwa Jamarat.
Jamarati.
Jamarat. Na swali la mwisho nilokuuliza kuhusiana na jambo ambalo usipolifanya katika haji basi haji yako haisihi, ni kusimama kisimamo cha Arafa.
Ndio.
Je, ni tukio gani ambalo lilisababisha mpaka kukawa na Safa wal Marwa?
Tukio lilosababisha kuwa na Safa al-Marwa ni kufahamu kama yani nabii gani huyu alipokuwa yani ana kiu ya maji, sio?
Naam. Naam. Mtoto wa Nabii Ibrahim.
Alipokuwa na mtoto wa Nabii Ibrahim alipokuwa yani ana kiu akawa anatarajia kupata maji, lakini mamake ndo kenye kuhangaika hangaika aje baya, ndo akawa
Naam. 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 Hajar. Naam. Naam, kumwangalia mtoto wake Nabii Ismail chakula, na Allah akaweza kuwezesha maji.
Nabii Ismaili kumruzukia maji kutoka na chini inshallah kabisa.
Naam. Naam, akaweza kumpatia.
Naam, tayeb, ndio
Naam. Na swali la pili, je, ni mahali gani ambapo watu huweza kurusha vijiwe katika ile ibada ya haji?
kwenye haji pale panaitwa Muzdalifa.
Panaitwaje hapo?
Tayeb baba,
Labda tukumbushana, ni Jamarat. Panafahamika kama Jamarat.
Jamarati sio?
Naam, ndio mahali ambapo vijiwe, naam, katika ile naam.
Sio watu wanarusha vijiwe kumlani shetani inshallah kabisa.
Swali la mwisho, je, ni jambo gani usipolifanya katika haji basi haji yako ile haisihi?
Tayeb. Wallahi yani hapo itakuwa sijui kama ni upande wa madeni huku kutokuwa umelipana na madeni yako kutokana na huku nyuma ulipotoka, basi
Naam. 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 Naam, unajua ile haji ina nguzo zake pia ambazo sharti zake lazima uwe umetekeleza ndio haji yako iweze kusihi. Sasa ni katika kitu ambacho lazima haji yako itimie, ni lazima uwe umesimama katika kisimamo cha Arafa.
itimie.
Na mpenzi mtazamaji, basi bado tuko katika maeneo leo katika msikiti Konzi hapa, na bado tunatafuta madawati huko ndani. Kwa hivyo andamana nami tuweze kuwapata. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako mzee? Salama. Mimi naitwa Saleh Said natoka Al Ihsaan TV.
السلام.
Je, ni tukio gani lililosababisha mpaka kukawa na ibada ya Safa wal Marwa?
هذا من استيو استيو.
Naam. Naam. Na swali la pili, je, ni mahali gani ambapo watu huweza kurusha vijiwe katika ibada ya haji? Naam.
Oh, Safa wal Marwa eh.
Naam.
آه. يا صف
Jambo gani ilifanya mpaka kukawa na Safa wal Marwa?
والله من استيو استاذ والله.
Naam. Na swali ya pili, je, ile vijiwe mahali ambapo watu hurusha vijiwe huitwaje pale mahali?
آه. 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 أنا استيو والله.
Naam. Na swali ya tatu, je, ni jambo gani usipolifanya katika haji basi haji yako haiswihi?
هذا استيو والله.
Basi hilo jambo ambalo usipolifanya ni jambo la kusimama Arafa.
آه.
Usiposimama Arafa basi haji yako haiwezi kusihi.
آه. آه.
Na swali la pili nilokuuliza kuhusiana na mahali ambapo hurushwa vijiwe panaitwa Jamarat.
آه. جمرات.
Aiwa. Na swali la kwanza nilokuuliza ni Nabii Allahi Ibrahim, mke wake ambaye ni Hajar, alipokuwa anamtafutilia mtoto wake chakula akienda kutoka Safa akienda Marwa, akiwa anamtafutilia chakula ndio akapata maji katikati ya Safa wal Marwa, mtoto wake Ismail akaweza kupata chakula.
آه. نعم نعم. مروة مروة. آه. آه.
Shukran jazilan, barakallahu fik. Shukran. Nikuelimishana ndugu yangu. Amin. Je, ile tukio la kwenda Safa wal Marwa Je, ni jambo gani lililosababisha mpaka kukawa na tukio hili la Safa wal Marwa?
Nasema jambo gani lilosababisha?
Naam.
Ni jambo la kuwa watu kwenda kuhiji kwa kuwa ni ile mambo ya si maswala ya kuchinja ama maswala nini,
Naam, kujaribu tu.
ni hiyo maswala ya kuchinja, maswala ya kisa cha Nabii Ibrahim.
Nabii Ibrahim. Naam.
Ni maswala hiyo ndio ilibidi ihusishe pia.
Naam, swala hilo ni wakati Nabii Ibrahim mtoto wake ambaye ni Ismail alikuwa na njaa na mke wake Hajar alikuwa akienda kutoka Jabal Safa akienda Marwa akiwa anamtafutilia mtoto wake chakula mpaka pale maji ya Zamzam yakaweza kutokea. Anaenda Safa wal Marwa akitafuta watu, mtu ambaye atamsaidia, na Allah akaweza kumfungulia njia kwa kuleta maji kama yale ya Zamzam. Na swali la pili, je, ni mahala gani ambapo watu huweza kurusha vijiwe katika ibada ya haji?
Ni mahala kwa kuwa
Panaitwaje hapo mahali?
mahali ninapasa kidogo, lakini kwa kumrushia jiwe yule Iblis ili asiweze Jamarati.
Naam. Iblis. Naam. Naam, naitwa Jamarat. Naam.
Okay.
Na swali la mwisho, je, ni ibada gani usipoifanya katika haji basi haji yako haiswihi? Kitu gani usipokifanya katika haji ile haji yako haiswihi?
Hii swali ile swala ya haji ndio itabidi isiwe au
Ni kisimamo cha Arafa. Kama hujasimama Arafa, hujafanya Arafa, basi haji yako haiswihi.
simama.
Swali la kwanza, je, ni tukio gani ambalo lilisababisha mpaka kukawa na Safa wal Marwa?
Ugani kivipi yani?
Naam, ni tukio, kuna tukio ambalo lilifanyika mpaka kukawa na ibada ya Safa wal Marwa.
Sio watu wa Ibrahimu.
Naam. Sawa, swali la pili, je, ni mahali gani ambapo watu huweza kurusha vijiwe katika ile ibada ya haji? Sawa, swali la mwisho ndugu yangu, je, ni jambo gani usipolifanya katika ibada ya haji basi haji yako haisihi?
Tufu Alkaba, tufu Alkaba
Naam. Naam, labda kuelimishana tu katika swali la mwisho, kisimamo cha Arafa ni lazima katika ile ibada ya haji.
ama
Kwa hivyo na ni wakati maalum, hufai kukosa ile Arafa, kwa sababu hiyo ndo nguzo katika nguzo ya haji, na ukikosa hiyo basi haji yako haijakamilika mpaka ufanye tena mwakani.
si kukosa mbaki
Na swali la pili ambalo nilokuuliza ni mahali gani panaitwa Jamarat, mahali ambapo vijiwe huweza kurushwa kumpiga Iblis.
unajua sijafika.
Je, ni tukio gani ambalo lilisababisha mpaka kukawa na ibada ya Safa wal Marwa katika haji? Naam. Naam, swali la pili, je, ni mahala gani ambapo watu huweza kurusha vijiwe katika ile ibada ya haji? Swali la mwisho tu ni swali ambapo je, ni jambo gani usipolifanya katika haji basi haji yako haiswihi?
Arafat.
Naam, swali la mwisho umeweza kulipata. Swali la pili lilokuuliza watu hurusha vijiwe Jamarat, sehemu inaitwa Jamarat. Alafu pia swali la kwanza ni wakati mamake Ismail ambaye ni Hajar alipokuwa akiwa anatafuta maji, akiwa anaenda kupitia Jabal Safa akienda Jabal Marwa akiwa anamtafutilia mtoto wake chakula mpaka maji, Allah akaweza kuleta maji na mtoto wake akaweza kupata chakula. Ndio ibada kama ile ikaweza kupatikana katika mahala kama pale watu sasa wanafanya ibada ya Safa wal Marwa. Shukran jazila ndugu yangu. Walikuwa wanaulizia ni ibada gani, tukio gani ambalo limefanya mpaka kukawa na Safa na Marwa?
Safa nakimbia.
Naam.
Nakimbia Safa mpaka Marwa, alafu
Naam. Naam, kwa sababu gani?
Mama Hajra, bibi ya Mtume Sayyidina Ibrahim, Mama Hajra alikuwa anatembea wakati ya Mtume Ismail alikuwa ndogo, anatafuta maji.
Naam. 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 Naam, naam, shukran. Swali la pili, mahali gani ambapo watu wanarusha mawe katika haji?
Tunasema Rami Jamar pale pale Jamar
Naam, Jamarat. Aiwa, aiwa. Na swali la mwisho, je, ni ibada gani usipofanya katika haji, haji yako haisihi?
mpaka afike Arfa.
Lazima Arafat. Shukran jazilan, barakallahu fik. Je, ni tukio gani ambalo lilisababisha mpaka kukawa na Safa wal Marwa?
Huyu mama mtoto wake alikuwa amemwacha Ismaili katika pale, sasa yuko katika hali ya kutafuta maji.
Naam. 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 Naam.
Mwanangu ana akili, mtoto akienda huko Safa arudi huku.
Naam. Naam. Naam, hujakosea mzee wangu, ni wakati Hajar alipokuwa akimtafutilia mwanawe ili apate riziki, ndio Allah akaweza kumletea maji.
Marhaba, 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 ni hivyo.
Naam, tukienda swali la pili, je, ni mahali gani ambapo watu huweza kurusha mawe yale wakati wa hija?
Sijui nasikia Jamrat, sijui.
Naam, Jamarat, umepata ndugu yangu Habib.
Marhaba.
Naam, swali la mwisho, je, ni ibada gani usipoifanya katika haji basi haji yako haiswihi?
Sijui.
Kisimamo cha Arafa. Kama hujasimama Arafa, basi kama hujaipata ile Arafa, basi haji yako haiswihi. Naam.
Unajua kuhusiana na ibada ya hija mimi sijapitia vitabu kweli.
Naam.
Sasa siwezi mpaka nikaangalie tena vile tulisomeshwa na hakuna hatukutwalii.
Naam. Hakuna wasiwasi.
Sasa
Kweli. Ndio maana tumekileta hichi kipindi ili tuweze kuelimishana, kufundishana.
kweli ni changamoto, maanake hii pia yaonesha kwamba Waislamu wanatakikana wasome dini yao waielewe, ili wakikumbana na maswali wakati wowote wao washajitayarisha.
Kwa naam. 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 Naam.
Sasa hii yaonesha kwamba ile udhaifu wa Waislamu kutofuatilizia mambo ya dini yao, kwa sababu kukumbana na maswali kama haya ghafla inakuwa ni mtihani wallahi.
Naam. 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 Na mpenzi mtazamaji, hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha Street Da'wa, tukiwa katika maeneo ya Masjid Konzi, ambapo sisi kama watayarishaji wa kipindi hichi cha Street Da'wa basi tumeona ya kwamba Waislamu tunafaa tusome, tujihimize kusoma. Ndio maana tumeleta kipindi hichi ili kuelimishana, kufaidishana na kunufaishana katika masala haya ya dini ambayo ni mambo madogo madogo ambayo tunafaa kuwa nayo wakati wote, tukiulizwa tuweze kuyajibu. Kwa hivyo basi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha Street Da'wa katika siku hii ya leo. Inshallah mpaka wakati mwingine, usikose kulike, kusubscribe pamoja na kushare katika akaunti zetu za Al Ihsaan TV. Mpaka wakati mwingine, ni mimi wenu Saleh Said. Shukran.